Shekhe wa Hashiyatu Swawi katika kueleza kisa hichi anasema wakati sasa alipoazimia kumuua sasa ndugu yake, akawa haelewi kwamba atamuua vipi, lakini mwisho wa siku akenda katika jiwe kubwa, akakichukua kichwa cha ndugu yake akamlaza katika jiwe hilo. Baada ya kumlaza, akachukua jiwe kubwa akenda akamponda nalo kichwani. Hapo hapo uhai wa Habil ukawa ni wenye kuondoka, akawa si katika watu wa duniani. Kwa hiyo ukiyataka maelezo mengi, angalia katika Hashiyatu Swawi, katika aya hiyo kuna maelezo mengi ambayo hatuwezi kuyaeleza, mtosheke na hivyo kwamba alitumia kaifia hiyo katika kumuua ndugu yake, akakiweka kichwa cha ndugu yake katika jiwe, akachukua jiwe jingine kubwa akakiponda kile kichwa, ikawa ni sababu ya Habil kuondoka katika maisha ya ulimwengu. Wakati alipomaliza kumuua sasa, wakana la yadri ma yasnau bihi, akawa hajui kwamba atafanya nini baada ya kumuua ndugu yake. Kwa nini? Liannahu awwalu mayitin ala wajhi al-ardi, kwa sababu yeye sasa huyu Habil ilikuwa ndiyo maiti ya kwanza kabisa kupatikana katika ardhi hii. Ikawa haelewi sasa atafanyaje, ndugu yake ndiyo kashakufa, na alizoea kwamba kila wakati wanapokwenda wako wawili. Sasa kashakufa, hajui afanye nini, hajui afanye nini ili kusovu katika hicho ambacho kimetokea, kwamba amfanye nini yule ambaye kwamba kashamuua. Sasa riwaya zinasema fahamalahu ala dhahrihi, akawa amembeba mgongoni mwake. Wakana yasiru maahu fi ayi makan, akawa anatembea naye kila sehemu anapotaka kwenda, anambeba mgongoni. Akifika sehemu hiyo anafanya shughuli zake, yule kamweka pembeni pale, akawa hajui kwamba afanye nini. Mufasirina anasema, wengine anasema alitembea naye muda wa siku 7, wengine zaidi ya siku 7, anatembea naye tu, hajui kwamba atamfanya nini, kashakufa. Hapo sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuonyesha Qabil kwamba afanye nini katika kuustiri mwili wa ndugu yake. Mwenyezi Mungu anasema fabatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kunguru, yabhathu fil ardhi, akawa anachimba katika ardhi. Lakini riwaya zinasema kwamba aliwatuma kunguru wawili. Walipofika kunguru wale wakapigana pigana pale, wakatala ahaduhuma akhahu, basi akamuua mmoja kati yao kumuua ndugu yake. Alipomuua yule kunguru ambaye kwamba amemuua ndugu yake, akaanza kuchimba katika ardhi, akachimba chimba, akachimba chimba, akachimba chimba, kisha akamfukia ndugu yake. Lakini wengine anasema kwamba hapana, alikuwa kila akichimba ule udongo anakwenda kumbwagia kunguru mwenzie ambaye amefariki pale. Ndio Mungu asema fabatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kunguru, yabhathu fil ardhi, kunguru yule akawa anachimba katika ardhi, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili apate kumuonyesha vipi ataweza kuustiri mzoga wa ndugu yake. Qabil alipoyaona yale akahuzunika, akahuzunika, akasema aajaztu an akuna mithla hadha alghurab, hivi nimeshindwa mimi kuwa mfano wa kunguru huyu, fa uwariya sawata akhi, nikaweza kuustiri mzoga wa ndugu yangu. Wa kana minan nadimin, akawa ni katika watu, wa asbaha minan nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta kwa tukio ambalo kwamba alikuwa amelifanya kwa ndugu yake. Kwa hivyo tumezungumza aya hizi za katika surati Al-Maida katika kuonyesha faida za uchamungu katika haya maisha ya kidunia, kwamba hapa hapa duniani kama mtu atakuwa mcha Mungu, miongoni mwa faida kubwa atakazokuwa anazipata ni kukubalika Kwa dua zake atakazokuwa anazipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sababu ya Habil kukubaliwa kumwoa mwanamke mzuri ilikuwa ni kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao. Ndugu zangu Waislamu, kisa hichi kimeelezwa sana kwenye Qur'ani. Ukiangalia katika Ibn Kathiri amefafanua kwa mapana yake. Katika hiyo Hashiyatu Sawi ukiangalia amefafanua, ili mradi kwamba kila mfasiri wa Qur'ani katika tafsiri yake amekieleza kisa hichi kwa upana kabisa, kwamba vipi mtu ataweza kujibiwa dua zake katika ulimwengu. Atajibiwa dua zake kwa kule kuwa mcha Mungu katika haya maisha ya kidunia, kama alivyoweza kujibiwa dua yake huyu Habil ambaye alikuwa ni mcha Mungu, kurubani yake ikakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ucha Mungu aliyokuwa nao. Lakini vile vile katika faida ambazo zapatikana, kuna riwaya imepokelewa kwamba lamma qatala ibnu adama akhahu, wakati Ibn Adam yule Kabili alipomaliza kumuua ndugu yake, sharbatil ardhu dama almaqtul, ardhi ikawa imekunywa ile damu ya yule aliyeuawa. Fasta damu ikawa imepotea chini ya ardhi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita Qabil, akamwambia ya Qabil, aina akhuka Habil, yuko wapi ndugu yako Habil? Qabil akasema ma adri, sijui kwamba yuko wapi. Ma kuntu alayhi raqiba, mimi sikuwa ni mlinzi wake, siwezi kujua kwamba yuko wapi hivi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia inna dama akhika la yunadini min al-ardhi, kwamba damu ya ndugu yako inaniita ikiwa chini ya ardhi. Falima qatalta akhaka, kwa nini umemuua ndugu yako? Qabili akamwambia Mwenyezi Mungu, in kuntu qataltuhu aina damuhu, ikiwa mimi nimemuua damu yake iko wapi? Ushahidi wa kwamba mimi nimemuua damu yake iko wapi, ili ithibitike kwamba mimi nimemuua ndugu yangu. Basi mufasirina anasema faharrama Allahu ala al-ardhi an tashraba daman, Mwenyezi Mungu akaiharamishia ardhi kunywa damu. Ndio maana leo hii wewe ukichinja sehemu huwezi kukuta damu imepotea, tofauti na kwamba mtu akimwaga maji katika ardhi utayakuta maji yote yamezama ardhini, lakini damu mwaga utakavyoimwaga damu juu ya mgongo wa ardhi huwezi kukuta kwamba damu imezama, isipokuwa itakaukia pale pale juu, na ukija utaikuta hata kama ukikaa siku 3 siku 4, ukienda sehemu ambayo umechinjia utakuta damu ile ipo, kama hawakuja mbwa na kuila ila damu hiyo. Kwa hiyo kwa nini Mwenyezi Mungu alifanya hivi? Alifanya hivi kwa sababu ya watu kupata ushahidi pale watakapokuwa wameuana katika ardhi hii, kwamba kamuulia wapi bwana? Amemuulia sehemu fulani, hebu twendeni. Mkienda pale mtakuta damu yake yule, ataambiwa bwana, wewe unakataa, hii si damu yake bwana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaharamisha, akaiharamishia ardhi kunywa damu ya kitu chochote kile ambacho kitamwaga damu chini ya ardhi. Ardhi haiwezi kunywa damu hiyo kwa sababu ya kwamba usije ukapotea ushahidi. Kama kuna mtu kauawa katika sehemu hiyo, unatakiwa ushahidi. Watu watakwenda katika sehemu hiyo, watakwenda kuona damu namna ilivyokuwa imemwagika hapo. Ndugu zangu Waislamu, tumekieleza kisa hichi katika kueleza kuona kwamba nini faida ya uchamungu katika maisha ya dunia, ukiachilia mbali katika maisha ya akhera, kwamba mtu atapata maisha yaliyokuwa mazuri, atapata pepo, atalipwa na Mwenyezi Mungu malipo ambayo kwamba yanayostahili kutokana na uchamungu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza ambaye kwamba alinufaika na uchamungu katika maisha ya dunia. Lakini vile vile tunasoma nini katika kisa hichi? Tunasoma kwamba mwanadamu wa kwanza kuuawa katika ulimwengu aliuawa kwa sababu ya fitna ya mwanamke. Leo tunaona watu wangapi wanauawa katika ardhi hii kwa Sababu ya mwanamke. Wanawake wanasababisha fitna kubwa katika dunia hii. Watu wanauana kwa kutumia uchawi, wanauana kwa kutumia mabunduki, wanauana kwa kutumia mapanga kwa sababu ya wanawake. Na ndio kama tunavyoeleza kwamba mtu wa kwanza aliuawa katika ardhi kwa sababu ya mwanamke, na matukio haya yanaendelea mpaka leo, watu wanauana katika ardhi hii kwa sababu ya wanawake. Lakini vile vile tunapata kujua kwamba Habili ndio alikuwa mwanadamu wa kwanza kufa katika ardhi hii. Lakini kisa cha pili ambacho mtu alinufaika kwa uchamungu aliyokuwa nao ni kile kisa cha Jureji ambacho kimeelezwa katika vitabu mbalimbali. Jureji alikuwa ni rajulun taqiyun fil ardhi, alikuwa ni mtu mcha Mungu katika ardhi hii, alikuwa akifanya ibada na alikuwa aqsa almadina, alijitenga na mji wake, akawa anakaa pembeni kabisa kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Jureji akajiriwa na mama yake hali ya kuwa anaswali. Mama yake akaja akawa anamuita, ya Jureji, ya Jureji, ya Jureji. Jureji akasema, ya Rabbi ummi wa salati, e Mola wangu, mama yangu na swala yangu, kitu ni kipi kilichokuwa bora kati ya mama na swala ambayo naswali kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu gani kilichokuwa bora? Basi akawa Jureji hakuikata swala yake na kwenda kumuitikia kumsikiliza mama yake. Lakini pamoja na hayo pia haikumchukua kwamba baada ya kumaliza swala yake aende akamtafute mama yake na kumwambia, mama bwana, wakati ulipokuja nilikuwa na swali swala ya sunna, kwa hiyo nilishindwa kukuitikia kwa sababu nina swali. Sasa nimekuja mama, ulikuwa unasemaje? Jureji akawa hakuyafanya hayo. Yule mama alikuja siku ya kwanza, Jureji hakumjibu mama yake. Akaja siku ya pili, Jureji hakumjibu mama yake. Akaja siku ya tatu, Jureji hakumjibu mama yake. Yule mama akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, huyu Jureji hasife katika ardhi hii ila afe hali ya kuwa amepata kashfa ya kuwa mzinifu. Basi wakakubaliana Banu Israili mara moja katika kumfitinisha Jureji, katika kujua kwamba je, kweli huyu Jureji ni mcha Mungu au ana act katika kile kibanda kule. Wakana fihim idhaka mra'atun baghiyun zaniyatun la yaraha ahadun illa iftatana, na alikuwepo katika zama hizo za Bani Israili hao kulikuwepo na mwanamke mraatun baghiyatun jidda, kulikuwa na mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni baghiyu, alikuwa ni mzinifu aliyekomaa mwanamke huyu. Akawaambia Bani Israili, mwanamke ambaye la yaraha ahadun, alikuwa haoni na mtu yoyote mwanamke huyo, illa ftatana, isipokuwa mtu huyo alifitinika na mwanamke huyo. Mwanamke yule akawaambia, in shi'tum fatantuhu, mkitaka mimi naweza nikamfitinisha Jureji na hawezi kutoka katika fitna zangu. Mkitaka nitamfitinisha na tutajua kwamba kweli Jureji ni mcha Mungu au si mcha Mungu. Banu Israeli akamwambia, haya, fanya, hebu kamfitinishe tuone kama kweli yule ni mcha Mungu au ana act tu kule aliko. Faatatuhu, mwanamke yule akamwendea Jureji, wataaradhat lahu bima taqdiru alayhi, akenda akajipitisha pitisha mbele ya Jureji kwa kiasi alichokiweza cha kuweza kumfitinisha mwanaume, akaingia katika fahisha, akajipitisha pitisha pale kwa mwendo wa kimisimisi fulani hivi, akajipitisha mara yuko hivi, akamara akamgeuzia macho hivi, mara akafanya hivi, kafanya vituko vyake vyote, lakini Jureji akawa hakufitinika na fitna yake huyo. Falamma aisat, alipokata tamaa yule mwanamke katika kumfitinisha Jureji, akenda akamtafuta mchunga mbuzi huko huko polini, akamfitinisha kidogo mchunga mbuzi, akaingia katika zizi, akafanya aliyoyafanya. Baada ya kuyafanya hayo, mwanamke yule akapata ujauzito. Alipopata ujauzito mwanamke yule akaishi na mimba ile kwa miezi 9.
Akajifungua. Baada ya kujifungua, akenda kwa Bani Israil akawaambia, innahu min Jureji, mtoto huyu jamani, nimezaa na Jureji. Alipozaa tu, falamma waladat, alipozaa tu kumzaa mtoto yule, akenda kwa Bani Israil akawaambia, innahu min Jureji, jamani, mtoto huyu nimezaa na Jureji. Bani Israil wakaondoka wakenda katika kibanda cha Jureji, wakenda wakakibomoa kibanda kile. Fajaalu yadhribunahu, wakawa wanampiga Jureji. Sasa mcha Mungu anapigwa. Faqala lahum ma sha'nukum ala hadha, Jureji akawauliza, nini jambo lenu juu ya kipigo hichi mnachonipiga? Mbona mnanipiga jamani, sijui sababu yangu, mnanipiga kwa sababu gani? Faqalu lahu qad zinta bihadhihi almar'a, wakamwambia wewe bwana umezini na huyu mwanamke. Wa hadha alwaladu minka, na huyu mtoto ni wa kwako wewe, huyu mtoto ni wa kwako wewe. Banu Israili wanamwambia Jureji. Jureji akawaambia, basi kama ni hivyo, hebu niacheni kwanza kunipiga. Qaribuhu ilayya, mleteni huyo mtoto kwangu. Wadauni usalli rakaataini, na niacheni niswali rakaa mbili. Banu Israili wakampa fursa hiyo, wakamkurubisha mtoto yule mbele yake na wakampa fursa ya kuswali rakaa mbili. Alipomaliza kuswali swala hiyo rakaa mbili zake, akamchukua yule mtoto akamshika tumboni, asema watuanahu biyadihi, na akamchukua kwa mikono yake miwili akamshika tumboni mtoto yule, akamuuliza man abuka ya ghulam, akamwambia baba yako ni nani ewe mtoto, ewe kijana? Hebu tuambie bwana, mimi nasingiziwa kwamba wewe ni mtoto wangu, hebu sema mbele za watu hapa tujue kwamba man abuka ya ghulam, baba yako nani ewe kijana? Yule mtoto akasema abi fulani arrai, baba yangu mimi ni fulani mchunga mbuzi. Kwa hiyo Jureji akawa amenusurika kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe kwamba mtoto yule ni wa nani. Sasa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikubali dua yake kwa haraka, akaweza kueleza mtoto yule, baba yangu mimi ni fulani ibni fulani ambaye ni mchunga mbuzi. Huyo mnempiga mimi si baba yangu, si damu yake mimi, mimi damu ya mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo tunaona hapa namna gani Jureji ameweza kunusurika na kilichomnusuru ni uchamungu aliyokuwa nao. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, mada yetu bado itaendelea, lakini tutaikatisha kwanza katikati hapo, tutaeleza mambo mengine kama nilivyosema kwamba mada ya uchamungu ina mambo mengi na hatuwezi kuimaliza siku moja au siku mbili au siku tatu au siku nne. Tutaeleza miaka na miaka itapita, tutaeleza uchamungu, lakini hatutaweza kumaliza. Lakini kwa kifupi ni kwamba mtu akiwa mcha Mungu, miongoni mwa faida anazozipata katika haya maisha ya kidunia ni yeye kujibiwa dua zake. Akijiombea yeye mwenyewe anakubaliwa, lakini pia akiwaombea watu dua zake zinakuwa zenye kukubalika kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao. Kwa hivyo na sisi tuchukue sifa alizokuwa nazo hawa, tuchukue sifa ya Habil kwamba alikuwa mcha Mungu akaweza kukubalika kumuoa mwanamke aliyekuwa mzuri, lakini kwa bahati mbaya ndugu yake akamuua, ikawa hakumuoa mwanamke yule, ikawa mtu wa kwanza yeye kuuawa kufa katika dunia hii kwa sababu ya fitna ya mwanamke. Lakini mtu wa pili tunamuona Jureji vile vile anasingiziwa uzinifu na hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awathibitishie Banu Israili kwamba mtoto yule si wa kwake na wala hajawahi kufanya zinaa na mwanamke huyo, ikawa amenusurika kwa ajili ya uchamungu. Kuona sisi ili tunusurike na madhila ya kidunia, tushikamane na uchamungu. Tukiwa wachamungu, basi mambo mengi ya kidunia yatakwenda vizuri, lakini kikubwa zaidi tutapata maisha yaliyokuwa mazuri katika maisha Ya akhera. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.